Wakumbuka mwaka 2017 kulikuwa kuna vita kali kati ya wanawake wa Uganda ambao wanakaa nje ya Uganda. Namzungumzia Don Zella pamoja na Zari The Bosslady. Mwaka 2017 waliingia katika vita vikubwa sana vya maneno baada ya kila mmoja kuandaa party fulani, ambapo Zari The Bosslady alikuwa na Zari All White Party, halafu Don Zella alikuwa na ile ambayo inaitwa Girls Power, na akawa amemwalika Hamisa Mobetto. Kipindi hicho mambo ni moto kabisa, wadui ni mkubwa sana kati ya Hamisa na Zari The Bosslady, kwa sababu pia Don Zella na Zari walikuwa marafiki hapo mwanzo, lakini wakakosana na wakawa maadui. Basi Don Zella akaona njia sahihi ya kumuumiza rafiki yake wa zamani ambaye ni hasimu wake ni kumwalika katika show hiyo adui mwingine wa Zari ambaye ni Hamisa Mobetto. Na nakumbuka ilikuwa ni ishu kubwa sana, na hizi party zilifanyika siku moja, lakini bahati nzuri zote zilifanikiwa sana. Kwa hiyo kumekuwepo na uadui mkubwa sana kati ya Zari pamoja na Don Zella. Lakini sasa hivi Don Zella ame make headlines, anazidi ku make headlines zaidi nchini Uganda pamoja na kwingine baada ya kupost video ndefu ya takriban dakika 6 akieleza jinsi ambavyo anakabiliana na depression ya hali ya juu kiasi ambacho amelazwa katika rehab ambayo inaitwa Mary Ann Moss Nursing and Rehab Center ya huko Natick, Massachusetts nchini Marekani. Huko ndiko ambako anakoishi, maisha yake yako Marekani. Kwa hiyo amepost video hiyo akiwa amelala kitandani na mwanaye anasikika pembeni pale analia kwa uchungu sana akieleza kwamba I'm suffering from depression. Depression ni kwa Kiswahili ni sonona, ni tatizo la kiakili ama mental health ambapo inamfanya mtu anakuwa hana furaha, na mara nyingi mtu anakuwa na mawazo mabaya, kutaka kujiua, kufanyaje. Ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo anakabiliwa na hilo tatizo na amesema kwamba hana hata hamu ya kuishi. Kwa mfano, kuna sehemu mwanaye anamuuliza, mama, mbona unalia? Akasema I'm just so sad na nina huzuni. Na kuna sehemu anasema I feel like I want to take break away from everything, kwamba najisikia kwamba nataka kupumzika kwa kila kitu. Na analaumu sana pia marafiki ambao wamekuwa wakimtumia tu katika muda ambao ana maisha mazuri na wakati wa furaha, lakini sasa hivi ambapo anakabiliana na tatizo hili wamemtenga, hawataki kumjulia hali. Kwa hiyo pressure ni kubwa sana, na kama ukizingatia anaishi Marekani, nje katika nchi za watu, yupo mbali na nyumbani, basi anaona kwamba ni tatizo kubwa kiasi ambacho kwa hivyo yupo katika rehab akipata matibabu. Sasa katika kile kinachoonekana kwamba ni jibu pia kutoka kwa Zari The Bosslady, ambapo ametumia akaunti yake ya Facebook ambayo jina lake ni Zarina Trale, ambayo huwa anaitumia, ameandika kuhusiana na situation hii, yani Zari The Bosslady, kwa kuandika, I remember when you tormented me when my husband died, said the ugliest when mom passed, said the nastiest when he had a baby with someone else. Hapa anasema kwamba nakumbuka ulinitesa, kumnyanyasa pindi ambapo mume wake Evan Don amefariki. Ulisema mabaya kuhusiana na mimi pindi mamangu amefariki, na mabaya zaidi pindi ambapo mume wake alikuwa na mtoto mwingine. Hapa anaposema when he had a baby with someone else, bila shaka anamaanisha Diamond. Hapa hajamtaja jina, lakini nakumbuka ilivyokuwa kipindi ambacho Diamond amekiri kwamba amepata mtoto na Hamisa Mobetto, na alikuwa marafiki na alikuwa upande wa Hamisa huyu Don Zella. Bila shaka anamaanisha hivyo. You wanted to break me, to be depressed, but look now it's all on you. Ulitaka kunivunja, ulitaka niwe nikose furaha, lakini angalia sasa hivi iko kwako. But there is a difference between me and you. I'm a child of God. We are taught to pray for those in suffering. Kwamba mimi, lakini kuna tofauti kati yangu mimi na wewe. Mimi ni mtoto wa Mungu, tumefundishwa kuwaombea wale ambao wanaumwa. I send nothing but prayers to you and your family. Seek help and get well soon. Kwamba natuma maombi yangu kwako na kwa familia yako, tafuta msaada na upone. Kwa hiyo hii ni story ambayo imeandikwa katika website nyingi sasa hivi za Uganda. Kwa mfano kama hii inaitwa ambu.ug, inasema Zari Hassan taunts Don Zella amidst depression. Halafu Uganda Online vile vile wana hiyo habari, wanasema Zari wishes depressed Don Zella a quick recovery kutokana na hicho. So nataka nikupe muda kusikiliza alichokuwa anasema Don Zella. Ameongea Kiingereza, kuna wakati anachanganya Kiganda, lakini utaona jinsi ambavyo yupo katika wakati mgumu, na kwa kweli kwa tatizo ambalo alilonalo bila shaka anastahili sana kupata maombi ya watu wengi, kwa sababu depression sio kitu cha mzaha kabisa. Kwa hiyo get well soon, tutaendelea kukujuza pindi ambapo tutapata update zaidi.
I'm suffering from depression, and some days I take medication okubeera nga I get better. There are days zembeera nga ndi so happy, nga ndi so so fucking happy, but there are days zempulira nga saagala kumanya, okitegeera? And there are days zengamba mwana abantu balinga amazzi, balinga n'amatako. Tulina a lot of things bye batu offeringa, naye at the same time it's not enough. We just need those good people around us. We just need good people around us. We need friends abali real, man. It's just hard. Some days are really fucking hard, and you just feel like, whom do I fucking trust to give a piece of my life? Whom do I even bring closer? And these people, they are the people who come close to you. Ne bakweyogerezaako, Don, I'm your friend. You know, these are people. Ne babeera nga baagala obeera abakyaliibo, bakusanga wano ne waali nga baagala obeera abakyaliibo. Naye nga in reality, they are not your fucking friends. Ekyo kyalibadde awo, not even being your friends, but they don't care how you fucking feel. Ne bw'omubuulira ekintu osanga akyasanguza everywhere, ne bwe kibeera nga kiri confidential mu ngeri emu oba endala. Some days it's good to cry out shit, because when you cry, you feel better. We do not want to cry. We just have wrong people around us to talk with. I find it very hard for me to America, I would say everybody knows me. Most of the people, they know me. Era bamanyi Don Zella, Don Zella. But there are quite a few bosobola okubuulira ekizibu. Quite a few bosobola okusembeza nga balaali. Okitegeera? So it's very hard. Some days are really hard. Shit.
Okay, village.
I'm just sad, baby. Don't cry. I'm just sad.
Why?
I don't know. I just feel so sad and just so bad. I just feel like this is hard. I just want to take a break away from everything. Hold it up. Go in the living room. Get off juice, mukwano. I'm sorry, mommy's crying, okay? Yeah, it's just hard. Just hard, everybody. Don't think like we all don't have ups and downs. We all do. It's just that everybody handles shit different. Njakala waliwo empeke zange mpandiikeko depression oba mpamireko bbiri, and then I want to go to bed and sleep. But those who I really appreciate everybody, naye nga it's not easy. If the hardest part is to be ng'oli ku kyeyo, nga most people pretend so bad to be your friends. Most people pretend to be your friends. They pretend to be your friends, naye nga si bakwano bo. We bakusanga mu bbaala, everybody ayagala take it off, take it off, I don't like light. We bakusanga mu bbaala, bagala kubeera nga babeera naawe mu bbaala.
Naye osanga omuntu nga yeeyita mukwano gwo ng'amala n'omwezi nga takubidde. Okitegeera? Amala omwezi nga takubidde ssimu kubuuza nti, "Why are you doing all right? How is everything doing?" Okitegeera? But these motherfuckers, these are terrible motherfuckers who just want to be around you, want to hang around you. But when they leave, they just want to talk shit about you. This is really hard. Abantu ababeera around us, the most people abatuleetera to get to this level of depression, man. Yes, I suffer from depression. But at the same time, I have friends. I have friends, but these friends don't give a fuck. They don't give a fuck if you live or die. They just want to be around you when you have money, fucking good, when you are wearing good stuff, ne babyewola, ne bakola ki, ne bakola ki, but in your worst, they are not there. I have friends who just call me on a weekend. "Hey, Donny, just to get out, to get next weekend." But these motherfuckers don't even bother to check on me daily basis to ask Don, how do you cope up okubeera ng'oli ku America oba ng'oli wooli? They don't. Mpeke kizo mpa. Let me see. I wanna see. Njagala kulaba kasanikira. Okay. Leka mireke energies. Abantu abali ku kye.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.